Kwa jana tulikuwa tumelala ndani mwangu pamoja na watoto wangu usiku wa saa 8 wakaja sheha akabisha hodi kuhodisha, akanita fulani fulani, naam, mume wako yupo? Nikamwambia mume wangu hayupo kwa sababu ndo hayupo hapa, kalala huko nyumba nyingine. Haya, wakaondoka wakakaa chemba kukaa, wakazungumza wenyewe hata kidogo, ndo wakaja wakanigongea mlango, fungua. Koko koko, nani we? Akatoka mwanangu ndani, nani? Fungua mlango. Nifungue mlango? Nani we? Nishakwambia fungua, tutavunja mlango. Nikatoka mie, kutoka akafungulia mlango wa nyuma, kufungulia mlango wa nyuma akapita, kupita ndo akapita watu mimi nilokuwa siwajui. Baada ya sheha wakaja na mabunduki na magongo, wakavamia ndani nyumba humo, wakaingia vyumbani, hali ya kuwa tulikuwa tumelala hata nguo hatuna. Wakaanza kusachi vyumbani mote mwanzo mwisho. Walipoingia, tuna shida mume wako. Nikawajibu tena mume wangu hayupo. Tena hapo ndo tukawa tuna zao ile la karafuu nimeliweka mwenyewe kusudio, kesho nenda kuuza. Wakalichukua, ndo nikawa na nyingine mbichi, wakachukua, wakatia kwenye mapolo, wakachukua, wakaleta gari yao, wakaondoka nayo. Walivyosema walikuja kwa madhumuni ya mume wangu, lakini ndo waliponini hatukufanikiwa hili, lakini tumefanikiwa hili. Wakamkosa mume wangu, wakachukua karafuu. Karafuu ilikuwa gunia moja kubwa kavu na polo nne polo tatu ndogo ndogo, na hizo mbichi zokuwa hazijaanikwa, nyingine manyalia, nyingine kavu, zote wakabeba karibu pishi 50 hizo mbichi. Walituambia tu ikifika asubuhi we hawa watoto hawa ndio. Kwa bahati nzuri walipoingia pale na wanangu walala sehemu tu, kuona lile fujo usiku wakaja. Kuja kuna nini? Wakaona pale. Ndo walipoambia nyinyi mtazichukua karafuu hizi mkija wete mrudishe na kuanika na kuanua. Mimi nilichukua hatua ya moja kwa moja asubuhi mpaka polisi. Polisi ndo nilikwenda kama kuweka ripoti kule. Ndo baada ya kupeleka ripoti polisi wakaandika pale, wakachukua statement zile zangu zilizotokea. Tena baada ya hapo tukaenda kwa nani yule mkuu wa wilaya.
Zipatikana.
Na karafuu ndo tulikwenda lakini hazijapatikana.
Haya, mie naitwa Mwinyi Juma Ali, ni katibu wa haki za binadamu na sheria wa chama cha ACT mkoa wa Kaskazini Pemba. Na matukio ya aina hii yanayotokezea humu kwa kweli yanatupa shida sana, kuona kwamba ukiukwaji wa haki za binadamu bado mpaka leo ukiendelea, na wanaosimamia ni watu ambao wana nafasi kubwa za kiuongozi. Hili ni jambo ni la kusikitisha sana, jambo la kusikitisha mno. Tunafika pahali kiasi ambacho sisi hatutaki tuwe na itikadi za chama. Lakini mwananchi atendewe haki. Leo wanapotoka wakubwa, afisa tawala, wakuu wa wilaya, saa 8 za usiku wakenda wakavamia nyumba ya mwananchi, wakavamia wakajitia mamlaka ya kumsachi usiku huo wa manane, wakampora mali zake alizonazo ndani. Haya ni maendelezo ya ukiukwaji wa haki za binadamu na uvunjwaji wa wazi wa sheria za nchi, kwa sababu sheria imemruhusu RPC au RCO endapo kama akapata habari kutoka kwa raia wema kwamba kuna nyumba ina silaha ambazo zaweza kusababisha kupotea kwa amani ya nchi, bunduki, mabomu, anaweza akasimamia yeye, kama ni usiku wa manane au ni usiku wowote, kufanyika kwa sachi, tena sachi ambayo itafanyika kwa mujibu wa sheria. Ikiwa serikali watakuwa na shahidi wao na mwananchi na yeye anatakiwa Kuwa na shahidi wake atakayekuwa shahidi katika sachi hiyo. Leo anakuja afisa tawala au mkuu wa wilaya usiku mkubwa anavamia nyumba ya mwananchi, wanaingia ndani nyumba, tena nyumba ya wanawake watupu waliomo ndani hapo. Mnawapekua, siku nyingine wakiwa utupu, mnawadhalilisha. Huko ni kuwadhalilisha, huo ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na uvunjaji wa sheria na kutumia mamlaka vibaya. Sasa mambo haya kwa kweli yanatusababishia asilimia kubwa ya wananchi kujenga chuki na serikali yetu. Lakini haya bado mie naendelea kumshauri Rais Mwinyi kwamba watendaji wa aina hii hawamfai, wanamsababishia wananchi kujenga chuki na serikali yao, kwa sababu wao wanajua kama huu ni ukiukwaji wa sheria. Wanajua fika kama kumfanyia mwananchi hivyo ni kukiuka sheria za nchi, na wanamfanyia. Wao wanaona labda, kwa mfano, baada ya tukio hili walikuja wananchi wakanilalamikia. Wanajua wananchi kama mimi nasimamia mambo ya haki za binadamu na mambo ya sheria. Mimi nikawataka, kwa kuwa walichukuliwa mali zao na hawajanjua hasa maksusi aliyechukua mali ni nani, basi waende polisi kuripoti. Wakaeke ripoti polisi. Wakaenda, basi walipofika polisi, polisi waliwachukua wananchi hawa wakawapeleka kule kule kwa mkuu wa wilaya. Mwishowe mkuu wa wilaya afoka, mkwenda nishtaki, sijui mimi ni mkubwa kuliko polisi, sijui. Sisi twajua tukitaka kumshtaki yeye twazijua njia na taratibu zote. Sisi tunajua kama tukitaka kumshtaki yeye ni lazima tuandike notice tupeleke kwa mwanasheria mkuu, lakini ilikuwa hatuna nia ya kumshtaki. Wanasheria tunao wa kutuongoza, hatukuwa na nia ya kumshtaki. Tulikuwa tuna nia ya kumjulisha kama tulivyofanyiwa si haki. Huwezi wewe kama afisa tawala au mkuu wa mkoa kuchukua makundi ya askari ambao ni wanaume kwenda kusachi kwenye vyumba vya wanawake pasina kuwajulisha kwamba twasachi nini. Utaratibu usikiukwe. Utaratibu usikiukwe. Walikuwa wanatakiwa wao basi kwanza waulizwe, mnakuwa na wasiwasi gani jamani? Mtakusachi nini? Nyie munani na mtakusachi nini? Ah, ni polisi. Mtakusachi nini? Ah, tuna wasiwasi humu bwana kwamba wewe humu una bunduki. Ah, una silaha shoka na panga. Mwananchi anaweza akawapa mashirikiano akamwambia ni kweli shoka na panga nalo na hili hapa humu ndani navo. Lakini bwana una bunduki. Ah, sasa bunduki mie sina. Sasa na kwa time hizi mtakazo nisachi mie hapa sina shahidi. Ilikuwa na mie awepo shahidi wangu, ili sije mkanitilia nyie bunduki halafu mkasema ninayo mie. Na je, mna warrant wa kunisachia? Sasa huu ni uhuni kuvamia nyumba ya mtu usiku. Kwa hivyo hayo ni mazingira yaliyozoeleka katika kisiwa cha Pemba, kuvamia watu na Zanzibar kwa ujumla, kuvamia watu majumbani kwao, kuvunja milango, kuchukua mali zao ni mwendelezo unaoendelea. Bado twamnasihi Rais Mwinyi kwamba kuna mazingira, ikiwa yeye apata tabu ya kutaka kuweka Wazanzibari pamoja, huku chini kuna mazingira anayotendewa ni wasaidizi wake ya kuwagawa hao wananchi, kwa sababu mwananchi ukisha kumfanyia mambo ya kumdhalilisha, yeye huona kwamba ni serikali.